Hapa tumepata wageni kutoka nchi mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na Kenya na Uganda na Burundi, ikiwa ni pamoja na mabenka wengine ambao wanatoka hapa nchini Tanzania. Tumekuja kujadili kwa kina masuala mbalimbali ambayo yanajenga uchumi endelevu ambao unafadhiliwa au unawezeshwa na mabenki katika kutoa mitaji ambayo inaenda kuchagiza ushiriki bora katika kuboresha na kutunza mazingira, na pia kulenga makundi mbalimbali ya kijamii na ya kuyainua kiuchumi, lakini kuboresha utawala katika uendeshaji wa biashara na kuweka mazingira endelevu kwa ajili ya biashara kukua. Moja ya mambo ambayo yatajadiliwa katika kipindi hiki cha kongamano ni pamoja na upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya makundi ambayo hapo awali hayakuweza kupata mitaji na namna gani vinawekwa bidhaa au taratibu mbalimbali za kuweza kuwafikisha katika huduma za kifedha au kuwafikisha kwenye vyanzo vya mitaji vya kuanzia. Lakini pia vile vile suluhu au solution hizi au bidhaa hizi, huduma hizi zinaandaliwa katika mazingira ya ESG. Tumejikita katika kupunguza pia uharibifu wa mazingira na pia kupunguza kasi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanachagizwa na viwango vya hewa ukaa katika hewa.
Sasa kwa mtazamo huo basi, katika issue za tunaita Sustainable Development Goals ambazo ni miongozo ambayo imetolewa na United Nations kwamba ili tufikie jamii tunayoitegemea lazima, wametoa miongozo 17. Kwa katika miongozo 17, mojawapo ya mwongozo au goals ambayo tunategemea kufikia ni kuinua uchumi wa mwanamke, kwa sababu wote tunaelewa na hiyo ni falsafa ambayo wengi wetu tuna ushahidi kwamba unapoinua uchumi wa mwanamke unainua uchumi wa familia, lakini pia unainua uchumi wa jamii, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tumeiona ni kwanza uelewa wa watoa huduma ili waweze kuelewa yule tunaenda kumhudumia. Sasa kwa mfano mwanamke ana uhitaji gani? Kwa hiyo wakishajua mahitaji ya mwanamke katika biashara zake, katika uendeshaji wa maisha yake kiuchumi, inawasaidia sasa wao kuandaa product ambayo itaenda kujibu mahitaji yake.